بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 16 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1439 katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tuendelea na adilla alizozitaja al-Imam al-Mujaddid ikiwa ni kama mfano wa utangulizi wa kitabu chake hiki, na tulifikia kauli ya al-Musannif rahimahullah wa qawluhu قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا الآيات. قوله تعالوا أي هلموا وأقبلوا، njooni, أتلو أقصص عليكم وأخبركم، njooni nikusomeeni niwape habari. Ma harrama الحرام الممنوع منه، حرام ni kile ambacho kimekatazwa. Wa huwa ma yuaqabu fa'iluhu, na haramu ni kile ambacho atakayekifanya ataadhibiwa. Wayuthabu tarikuhu, na mwenye kuacha atalipwa thawabu. Lakini hapa bora ingelikuwa wayuthabu tarikuhu imtithalan, au yule anayewacha awacha kwa sababu amekatazwa. Sababu kuna mtu awacha lakini haiko kwenye akili yake kuwa jambo fulani la haramu atakulifanya, lakini ikawa akili yake yampelekea kuwa nenda kafanya haramu fulani, akaiwacha kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atapata thawabu kwa hilo. Al-ayat ay ila akhir al-ayat al-thalath min surati al-An'am, bimaana mpaka mwisho wa zile aya tatu za surat al-An'am. Min qawlihi qul ta'alu ila qawlihi fi khitam al-ayat ath-thalitha dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Paka المعنى الإجمالي للآية: يأمر الله نبيه أن يقول لهؤلاء المشركين الذين عبدوا غير الله وحرموا ما رزقهم الله وقتلوا أولادهم تقربا للأصنام. الله سبحانه وتعالى amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam awaambie hao washirikina ambao wameabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuharamisha vile ambavyo Allah amewaruzuku, na kuwaua watoto wao kwa kujikaribisha kwa masanamu yao. Kuna shirki iliyowapelekea watu, shirki imewapelekea mpaka kuwaua watoto wao kwa ajili ya kujikaribisha na jiwe halina habari yoyote, sanamu. Lakini mtu aweka nadhiri, jambo fulani nikilipata nitachinja mtoto wangu mbele ya sanamu, na naam, akilipata amchinja mtoto wake mbele ya sanamu. Walikuwa wakifanya hivyo wakati wa jahilia, na hii ni kuonyesha hatari ya shirki na namna inavyofikisha watu katika mambo maovu mengine. Fa'alu dhalika biaraihim wa taswil shaitani lahum, haya yote waliyafanya kwa fikra zao, kwa rai zao, na shetani alipokuwa akiwapambia. Zayyana lahum shaytanu a'malahum, shetani amewapambia mambo yao, wao wakaona kile wanachokifanya sawa kabisa, hakina matatizo. Lakini je, mtu kuona lile jambo ni sawa kwa rai yake ndio lishakuwa sawa? La. Kwa hivyo awaambia, halummu aqussu alaykum ma harrama khaliqukum wa malikukum tahriman haqqan la takharrusan wa dhannan. Mtume sallama aambiwa, waambie sasa, njooni hapa, wachaneni na hayo mambo hayo, wachaneni na kuwa hii ni haramu, hii ni halali kwa fikra zenu, njooni nitawasomea na kuwapeni habari kwa yale ambayo ameyaharamisha aliyewaumba nyinyi, yule anayewamiliki uharamu wa uhakika aliyoharamisha, wala sio wa kukwayuka. Mwamka tuseme hii haramu, hii halali. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wa jahilia wakifanya. Kitu fulani ni haramu, kitu fulani ni halali kwa vichwa vyao. Sasa Mtume sana njooni niwape habari kwa yale ambayo Allah aliyewaumba amewaharamishia. Wacha hayo mnaoharamisha kwa rai zenu. Haqqan la takharrusan wa dhannan, bal biwahyin minhu, bali uharamu wa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amrin min indihi, na amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وذلك فيما وصاكم به في هذه الوصايا العشر. Na haya ni katika wasia ambao Allah amewapa katika zile nyasia 10 alizozitoa katika hizi aya za suratul An3aam. Na baadhi ya wanavyuoni wamezieleza katika risala au wameeleza hizi nyasia katika risala. Kuna risala ya Sheikh Rabi' Al-Madkhali hafidhahullah kueleza alwasaya al-ashr min surat al-An'am, ilikuwa ni dars kisha ikaandikwa. Na kuna Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahullah na wengineo katika wanavyuoni. Allati hiya, nyasia zenyewe ni kama zifuatazo. Awalan, wasakum alla tushriku bihi shay'a, wasia wa kwanza kabisa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile. Wa hadha nahyun 'ani shirki umuman, na hapa haya ni makatazo ya kukataza shirki kwa ujumla, kwa kuenea. Fashamala kulla mushrikin bihi min anwa'i al-ma'budat min duni Allah, Ikiingia ndani yake kila anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina mbalimbali za vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu mushrikin fihi min anwa' al-ibada, na kila anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aina za ibada mbalimbali. Kwa hivyo yaingia ndani yake vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na yaingia ndani yake ibada mbalimbali wanazipeleka kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote hivi nini? Ni haramu. Thani, wasakum an tuhsinu bilwalidaini ihsana, kawahusia kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwafanyia wema wazazi wawili, bibirrihima wa hifdhihima wa siyanatihima wa ta'atihima fi ghairi ma'siyati Allah, kuwafanyia wema albir, wale wazazi wawili kuwafanyia wema. Na bir kama tulivyowahi kugusia katika darsa zilizopita, yule mtoto akiitwa ni barrum biwalidayhi, ni mwema kwa wazazi wake, ni yule ambaye hangoji kuambiwa na mzazi wake nifanyie. Yeye mwenyewe ajua kuwa mzazi wangu astahiki hiki na hiki na hiki, wacha nimfanyie kabla hajasema. Huyu ni bar, na hawa ni wachache mno. Na kuna wengine mpaka aambiwe. Huyu mutia akiambiwa ndio atafanya, huyu watii wazazi wake. Na kuna wale aq, anapoamrishwa huenda kinyume na anavyotaka yule mzazi, pamoja na kuwa yule mzazi amwelekeza katika usawa, enda kinyume kinyume kabisa. Na wapo kama tulivyotaja huko nyuma katika vijana, hasa upande wa vijana au watoto wa kiume, kuwa mtu akishaoa akiwa na familia yake, mzazi wake tayari ashafanya nini? Ashampiga teki, amekulea mpaka kwa mtu mzima, ukaoa ukaenda kwako, hakuna faida yoyote aiona kwako, huna maana kabisa, hakuna moja la faida utalipata kwa mtoto kama huyo, bali udhia. Wako watoto wa aina hii, na leo ni wengi mno, wengi sana. Utamkuta mtoto basi ashaoa, ana familia yake, ana watoto wake, pengine ana mama yake au baba yake mtu mzima, hamjali. Aweza kuwa yule baba na mama wanao uwezo waweza kujisimamia, hawakuhitaji wewe, lakini basi kuonyesha ule utu kuuonyesha pia huna. Ukasema leo acha niwatembelee wazazi wangu, yaweza pita mwezi simu asipige, vipi hali zenu huko, mwezi apita. Sasa na wewe pia una watoto, kumbuka hilo tu. Je, hicho unachomfanyia mzazi wako waridhia mtoto wako akufanyie wewe? Atatikisa kichwa kama shingo ataka kutoka. Siridhii. Basi jua fika, kuwa na uhakika kuwa unachomfanyia mzazi wako utafanyiwa na watoto wako. Wafanyie wema wazazi wako, na wewe watoto wako watakuja kufanyia wema kwa uwezo wa Allah. Kuwa muovu kwa wazazi wako, na wewe pia utafanyiwa uovu, na watu wayaona hapa. Hapa hii majengo yetu hii, kuna mzee mmoja mtu mzima, alivyokuwa kijana alimpiga babake kichwa, piga kichwa. Kuna bwana mmoja sahibi yangu wa karibu sana, aliona hilo tukio la yeye kumpiga babake, si mubalagha, na ni watu wako hai mpaka leo na wajua wote Huyo baba alifanya vituko hivyo namjua, na aliona ile tukio namjua, na mtoto wake wako hai mpaka leo. Wakakosana, huyo baba alimpiga babake kichwa, yeye na mtoto wake wakakosana. Huyo sahabi yangu asema, wallahi Abdullah, wallahi pale pale alipompiga babake kichwa, mmeona na macho tena yeye apigwa na mtoto wake kichwa. Wallahi sema namuona na macho apigwa kichwa. Asema hivi alimfanya babake, niliona mimi pia nilikuwepo akimfanyia hivi babake, na leo ninashuhudia mtoto wake ampiga babake kichwa kama vile babake alivyofanya. Si mambo yazungumzwa, ni ukweli wa mambo. Fanya utakavyofanya, utakuja kuzaa shetani wewe, ukulalia ukuamkia, kisha ndio utajua kile alichokuwa kikihisi mzazi wako. Allah hakiri dhulma, Allah hakiri dhulma, kubali dhulma. Kila kitu chaenda na uadilifu. Kwa hivyo chunga sana kijana namna unavyoamiliana na wazazi wako, chunga sana. Na tuliwahi kutaja kuwa wengi katika wale ambao wamefaulu katika maisha yao, ukiangalia utaona wana alaka mzuri sana baina yao na wazazi wao, kwa sababu dua ya mzazi hairudi. Kama thabata an Nabii sallam, da'watul walidain liwaladihima la turad, da'wa ya wazazi, dua ya wazazi wawili kwa mtoto wao hairudishwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallam akatukataza, la tad'u ala auladikum wala ala amwalikum illa bil khair, msiwaombee watoto wenu wala mali zenu isipokuwa kwa khairi. Pengine wakati ule waomba ndio mbingu zimefunguliwa, dua yafika. Mwana laana wewe utaiona laana kweli. Umona kijana vuta unga mwivi kweli kweli, amefanya nyumba ya mama yake kama msikiti, afadhali msikiti, hamna chochote. Kumbe maskini yule mzazi alimlani yeye mwenyewe aliharibu. Kwa pia upande wetu wazazi tuchunge sana wakati wa hasira, dhibiti mdomo wako, chunga kile unachokisema. Wangapi ambao washawaambia watoto wao mwana wa kwenda wala usirudi, akiletwa ni maiti? Wangapi pata ajali, si kazama baharini, kafanyika hivi, kisha yule mzazi yeye ndio wa kwanza yalia, nini wewe ndio ulimfanyia hivi, ulimwapiza, nenda ukavundikile mbali mkono huko, utaki kunisikiza mimi. Na naam, arudi mtoto mkono walewalewa. Kunani? Ni wewe mzazi ulimwapiza. Na upande mwingine watoto chungeni. Yule mzazi akiwa na hasira na wewe, ujue ridha zake, akikuridhia Allah ndiye atakuridhia subhanahu wa ta'ala. Wangu kasirikia na Allah subhanahu wa ta'ala, hukukasirikia wewe. Sababu radhi za wazazi Allah subhanahu wa ta'ala, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Alhasil, hatuko huko, lakini kwa munasaba kama huu, na hasa ikiwa kuna vijana, tunahitaji kukumbushana sana, kwa sababu hili jambo la huququl walidain leo limekithiri mno, limezidi mpaka ni kama jambo la kawaida tu. Mpaka kuna baadhi ya wazazi washazoea, yule mwanangu mimi hanifai kitu. Kwa nini? Basi tu kila ninachomwambia yeye atoa jeuri, kwa hiyo mimi sina haja ya kumwambia jambo lolote. Na ushawaona baadhi, wallahi ya akhi, waweza kuitwa ukakitishwa mahali kwamba kidogo kuna jambo nataka ulete sulhu, wewe umeitwa ulete sulhu, yule mtoto anapomjibu babake wasikia usimamo, mpige makofi yule mtoto, na wewe si babake. Fanya sulhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huyu baba mwenyewe mimi namwambia hivi anisikize. Wewe nani wewe? Wewe nani wa kuzungumza hivyo mbele? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala, fala taqul lahuma uff, Ndio maulama wa tafsiri wakasema law alima Allahu shay'an adna min al-uff lanaha anhu. Lau kama kuna neno ambalo ni chini ya uf, Allah angelikataza. Lakini ndilo neno la chini kabisa. Ni kama mtu kunungunika akasema haifai kabisa. Hata yule mzazi akiwa amekosea, nyamaza tu, kimya, tulia. Kuna wa kuzungumza naye si wewe. Anitukana, amekutukana, fanya subra, nyamaza. Haki yake ni kubwa mno kwako wewe, kubwa mno. Ndio mmoja aliyekuwa akifanya tawafu akamwona Ibn Umar, akamwambia ya Ibn Umar, atarani addaitu haqqaha, waonaje nimembeba wewe katika haji nzima, mimi nambeba mama yangu, waonaje nimemlipa haki yake? Qala wala talqa, ukelele mmoja wewe aliupiga wakati ya kuzaa wewe hujamlipa. Wacha kusema ushamlipa haki yake, hujamlipa hata ukelele mmoja aliopiga kabisa. Wallahu musta'an. Wasakum an tuhsinu bilwalidaini ihsana bibirrihima wa hifdhihima wa siyanatihima wa ta'atihima fi ghairi ma'siyati Allah. Kuwatii lakini usiwatii katika maasi. Babako akwambia nenda kanunulie sigara, usiende baba. Mwambie nitume kitu chochote baba, siwezi kukataza, kwa maneno mazuri, lakini hili jambo niamrisha si sawa. Atatoa matusi atoe mpaka achoke, wewe nyamaza kimya, lakini usimtii katika nini? Maasi. Usiende kumsalimia ami yako fulani, usiende kumsalimia sijui fulani katika jamaa zako. Kwani unkosana naye nini wewe? Mimi sitaki kabisa kusikia maneno yake, yule ni mdhulumu, ule urathi wangu yule. Wewe haikuhusu. Wewe chini kwa chini ondoka, nenda kamsalimie. Usikate kizazi ukamtii mzazi wako katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya dhambi katika madhambi makubwa eti kuwa wamtii mzazi wako. La, taa ni katika yale ambayo sheria haikukataza. Ama akikuamrisha shirk, akikuamrisha kadha maasi, hayo usisikilize, lakini haijamaanisha umfanyie uovu. Fala tuti'huma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ikiwa shirki ni usimtii, lakini tangamana na uamiliane na wao kwa uzuri, kwa wema. Kwa hivyo haijamaanisha akikuamrisha maasi wewe ufanye nini? Umfanyie uovu yule mzazi. La, yale maasi tu usiyafanye. Watarki tarafu'i alayhima, wacha kufanya kibri juu ya wazazi wako. Amrishwa jambo na ainua shavu. Naona mwansengenye wewe mama na baba hapa, mnikitia mimi hapa. Mashaallah, alhamdulillah. Katika nyumba hii nazungumzwa mimi tu kila saa, mimi ndo naingiliwa tu kila saa. Ha? Katika nyumba hii hakuna mtu azungumzwa, mimi tu, kila kitu mimi tu. Wewe una nini wewe? Ikiwa pale pale babako atakwambia hatoka hapa, nataka tafute mali kwenda, wewe una pa kwenda kokote, hata mkate hujui kununua. Lakini jeuri, ukiambiwa chukua pesa hizi na hii bili ya taa, hebu nenda kalipa, hata kwenye kulipwa taa hukujui, hukujui. Na ukifika pale waanza kushangaa shangaa, mbona kuna foleni, huwa kuko hivi eh? Ya akhi, khafu Allah. Mtoto mdogo tatarafa, kibri hakuna kama kwa wazazi wake, jambo limekatazwa. Thalithan, wawasakum an la taqtulu awladakum min imlaq, ay la taidu banatakum wala taqtulu abnaakum khashyata alfaqr. Allah akawahusia pia Msiwaue watoto wenu kwa kuchelea umaskini. Walikuwa wakiwazika banati zao wakiwa hai. Chimba kaburi, sukuma ndani, kisha funika. Yuwafa akiwa yuwajiona mtoto mdogo. Kadhalika walikuwa wakiwaua watoto wa kiume wakati mwingine kwa kuogopa nini? Umaskini na njaa. Sawa. Wataleta umaskini. Si leo ndio watu fikra zao zatu watu mpangilio bwana. Maisha magumu. Tena umsikie mtu Muislamu azungumza maneno kama haya. Alafu mimi nashangazwa mwanamume. Kuna mwanamume ambaye atakuwa na watoto kidogo. Wako mijitu miume lakini imeketi sijui, wachana nao tu. Si nikatua neno lingine. Lakini mwanamume aona raha ana watoto 15, 20, 50, jeshi hili. Wallahi najua mzee mmoja pale ana watoto 52. 52 yuko hai leo. Watoto 52. Na tajiri hakuna kama yeye. Ana uwezo, Allah amempa kila anachokihitaji. Kwa sababu si yeye anayetoa riziki, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetoa riziki. Inawezekana kuna watoto 52, oa wakiwa wanne. Wakizaa wazaliwa wanne wanne, mara huku mapacha wazaliwa kwa mwaka hivi una watoto watano, baada ya miaka 10 wangapi? Wengi tu. Inawezekana. Usishtuke. Yawezekana, yawezekana. Mmoja za 12, mmoja za 10, mmoja za 15 hivyo. Na anayezungumza maneno hayo labda ana ndugu wako 10. Sasa maisha magumu, hafikirii baba yake hata shule ya kusoma. Na wao wameishi 10 alhamdulillah, wakawa watu wazima, na yuwajifakhiri au naraa kwa huyu ndugu yangu, huyu ndugu yangu. Na akipatikana shida kuna mtu ambaye atasimama naye, ndugu yake yule, ndugu yake yule. Yani watoto wako ndo wataka I'm with only my sister, akusaidie na nini? Kaolewa huko, yuko huko, haumbaki peke yako. Ukifa tafuta kukuzika. Nini hii? Maisha gani haya? Muislamu aishi asoma hizi aya kuwa si wewe unayetoa riziki, ni Allah subhanahu wa ta'ala anayetoa riziki. Ikiwa ni kwa sababu za afya, kiafya yule mama, masala mengine. Ama kujipanga kwa yule mtoto apate haki yake ya kunyonya, kwa mfano miaka 2 amalize, maagul. Lakini maisha magumu bwana, hii za tu kama panya bwana, mnazana tu nyinyi. Jamaa sema hivyo. Tutakuona bwana, ashazaa mtoto mmoja wa kiume, kapata na mmoja wa kike, alhamdulillah, twende kafunge kizazi mke wangu. Pigwa na malaria nkufulia mbali tu hivi. Hakufunguki tena. Sasa itakuwaje? Na mkeo umemlea kizunguzungu, sasa hakubali mke wa pili, sasa utakoma wewe. Utabaki gumba wewe mpaka ufulie mbali wewe. Waita nini sijui. Huna mtoto tena na upate mtoto. Hasi yafanyika. Wataka kushindana na kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayeumba, yeye ndiye anayetoa riziki. Wewe hakuna chochote wala mimi tunachokitoa. Allah ndiye anayekupa riziki subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anayekuja atakuja na nini? Na riziki yake, si wewe unaitoa. Ni Allah subhanahu wa ta'ala hapa akakataza kuwaua watoto kwa sababu ya kuchelea umaskini. Wala umaskini hauletwi na watoto kabisa. Wallahi hauletwi na watoto. Bali mtu akiwa na watoto wengi ndio Allah humfungulia njia nyingi zaidi za riziki hili, kwa sababu yeye ndio sababu Allah amemweka ya watoto wake kupata riziki zao wapata. Na wewe utaona akifa mmoja wakuta kule mkaraba fulani uingiani tena, kumbe ilikuwa riziki yake yule ishafungwa. Hayafanyika. Fa inni raziqukum wa raziquhum, mimi nawapa riziki nyinyi na hao watoto wenu. Falastum tarzuqunahum Bal wala tarzuquna anfusakum, wacha nyinyi kuwaruzuku wale watoto, hamwapi riziki wale watoto, wala nyinyi hamujipi riziki nafsi yenu, ni mimi ndiye ninayewapa riziki. Na hapa mtamalizia, kisha yaliyobakia tutaendeleza. Kuna kisa ambacho ni maarufu sana, huegemezewa Umar al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Jamaa usema tena upenda sana hiki kisa. Umar alikuwa mara iwalia mara iwacheka. Mtu iwalia kisha iwacheka, si mtu za kushuku kama akili zako istimamu, lakini wamsingizia Umar maneno kama. Sasa mtu akamuuliza, mbona wewe mara walia mara wacheka? Asema huwa nikicheka nakumbuka wakati wa jahiliya nilikuwa nina kisanamu changu cha tende nasafiri nacho, mara ndaa ikanizidi, kavuta mkono wapi mkono, kamlia mbali yule Mungu. Sasa sema sikukaa nikafikiria kwa Mungu gani huo namla, kama angelikuwa Mungu angeliwa hiyo. Basi nikikumbuka mimi nacheka, na nikilia nakumbuka mtoto wangu wa kike ni mzaa, nikaenda nikamzika akiwa yuko hai, na yule mtoto wangu alikuwa nikichimba ile kaburi anifuta ndevu zangu ile mchanga, na mimi sikumuonea huruma, hivyo hivyo nikamtumbukiza nikamzika. Kisa cha kishia hiki kisa ni cha kishia hiki, na chuki zao dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ajulikana binti yake Hafsa ambaye aliolewa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Hafsa alizaliwa tangu enzi hizo za jahilia, mbona hakumuua? Wala haikujulikana hiyo katika familia ya Umar Khattab radhiallahu anhu. Na hiki kisa kakitafute we mpaka utapigwa na upofu ukioni katika vitabu vya watu wa sunna, bado sunna. Sijui wamekivumbua wapi, lakini kama wanavyotaja wanavyoni kuwa hiki kisa kimekaa kuwa ni utunzi wa kishia ili kuharibu tarehe ya nani? Ya Umar Khattab radhiallahu anhu arda. Na chuki ya mashia dhidi ya Umar ni kwa sababu yeye ndiyo aliyewaangusha Wafursi wakati wake. Kina Kisra wakaangushwa wakati wa khilafa ya Umar. Wana hasira sana. Na ushia ni umajusi tu wa Kifursi ambao wameuleta katika sura kuwa wao ni Waislamu. Ni umajusi tu wa Kifursi. Kwa hivyo ukisikia kisa kama hiki, mwambie anayekitoa fanya adabu, usimkosee heshima Umar al-Faruq radhiyallahu anhu arda, usimkosee heshima, usiwe utakuwa ni chanzo cha kusaidia mashauri. Unaona Umar alikuwa vipi? Mwana hakuwa hivyo. Hakuwahi kumzika mtoto wake wa kike, hakuwahi kumzika. Ati akisoma wa idhal mau'udatu su'ilat walia sana, sababu kumbuka yeye atajibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Alislamu yajubu ma qablahu. Kama ingelikuwa ni kweli imetokea, basi akisilimu atasamewa. Lakini pia ni uongo, haikutokea kuwa Umar alimzika mtoto wake wa kike. Na hii ni tambihi muhimu, kwa sababu hiki kisa nafikiri takriban kila mtu hapa ashakisikia. Kuna watu waitwa qissas, kuna walinganizi kazi yao ni kutoa visa tu. Akikaa yeye, yani hawa jamaa mimi nafikiria pia wakati mwingine hutunga, maana wako fiti sana kutunga visa, alafu utafikiri alikuwepo namna anavyokieleza kile kisa, basi vile hivi utafikiri yeye alikuwepo pale, na kumbe ni visa vya kutunga. Sasa hawa qissas kisa hiki hupenda sana kukitaja. Anayekitaja kisa hiki ujue kisa cha uongo. Umar hajawahi kuzika binti yoyote katika banati zake kabisa, hajawahi kuzika, radiyallahu anhu warda. Wa in raghimat unuf ar-rawafid, hata wakichukia mashia, chukieni mpaka mchoke. Kina Umar radiyallahu anhu hakuwahi kumzika mtoto wake wa kike, Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.